Zanzibar leo imemzika mtu mwenye jina kubwa lakini aliyeishi maisha ya kawaida umri wake wote. Huyu ni Mwana Mfalme Azzan Bin Keis, mjukuu wa Sayyid Khalid Baragash aliyetawala Zanzibar kwa muda wa siku chache kabla ya kulazimishwa kuondoka madarakani kwa nguvu na jeshi la Uingereza lililoivamia na kuishambulia Zanzibar na kuwaua zaidi ya watu 500. Kwa kuwa kwake mjukuu wa Sayyid Khalid, Sayyid AZZAN anakuwa kitukuu cha Sayyid Barghash, sultani wa tatu wa Zanzibar na kirembwe cha Sultan Sayyid Said bin Sultan Al Busaid, mtawala wa kwanza wa Zanzibar kutoka Oman. Sayyid AZZAN ambaye aliishi maisha yake yote katika mitaa ya mji mkongwe wa Zanzibar, alitambulika kama mtu wa kawaida sana aliyejishusha na wakati mwingine hata kudharaulika kwa wale wasiomjua. Kutokana na uzawa wake, marehemu Sayyid AZZAN anakutana moja kwa moja na mfalme wa sasa wa Oman, Sayyid Haitham bin Tariq Al Said, kwa Sultani Said bin Sultan ambaye alitawala Zanzibar na Oman kwa wakati mmoja. Maiti ya Sayyid AZZAN iliswaliwa katika msikiti wa Mendhiri uliopo Vuga na amezikwa mchana wa leo kisiwani Unguja, mahala ambapo aliishi maisha yake yote. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah amsamehe alipokosea, ampe kauli thabiti na amjalie makazi katika pepo ya Firdaus. Amin. Zanzibar Kamili TV inatoa mkono wa pole kwa ndugu na jamaa wote wa marehemu waliopo Zanzibar, Oman na ulimwenguni kote.